Yeah, karibu tena mtazamaji wa Fresh TV. Hii ni new update ya Fresh TV. Kama tulivyokuambia kwamba new update ya Fresh TV inakuja kila siku hapo hapo kupitia tinga nambari moja kabisa online TV ya Fresh TV. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa mjengoni. Bwana, leo tuna habari ambayo inaendelea kutoa gumzo sana baada ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli kuweza kuimbana, kuweza kuzungumziana maneno mbalimbali, lakini sio nataka tukusanue mtazamaji wa Fresh TV, kama uliweza kupitia kwenye page ya Dulla Makabila kuna kitu ambacho kinaendelea pale kwenye page yake, lakini sisi tunataka tukuelezee nini ambacho kilitokea ambayo ndio ilipelekea gumzo mpaka Dulla Makabila akaweza kuzungumza vitu vingi sana na watu wakacomment kwenye hicho kitu. Nini alizungumza TID Mnyama? Kwenye moja ya interview ambayo TID aliwahi kuifanya, alimwambia mwandishi wa habari mmoja pale kwenye ile interview kwamba bwana, msogeza mic yako kwa sababu mic yako imeshazungumziwa sana na wasanii wa Singeli, lakini ile kauli bwana, watu wengi au wasanii wengi wa Singeli hawakuipenda. Mmoja ambaye aliweza kuzungumza kitu kikubwa ambacho naye kilimtouch na akaenda front kabisa kwenye page yake akaweza kuzungumza makubwa naye ni Dulla Makabila. Tunafahamu TID ni legend kwenye mziki na watu wengi wanamheshimu kutokana na kazi yake toka hapo mpaka sasa hivi bado ana heshima kubwa sana, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize na watu wengine wanamrespect kwa sababu ni brother kwenye sanaa ya mziki. Lakini Dulla Makabila bwana, kile kitendo cha TID kusema kwamba mic zenu zinatumiwa sana na watu wa Singeli, bakteria na vitu vinginevyo, Dulla kuweza kukipenda na akaenda kwenye front page ya Instagram na kuweza kuandika hichi ambacho alikiandika. Bana, Dulla alizungumza hivi bana, kutokana na brother na kurespect na vitu vinginevyo, lakini kama heshima ikitakiwa kuvunjwa, mimi nitaivunja kama hivyo. Na wasanii wa Singeli wana kipato kikubwa sana na show zao zinakuwa na malipo makubwa sana, mpaka serikali pia ina uwezo kutupa show. Wewe kwa kipato uweze kufanana hata na Kinata MC au Balaa MC. Hivyo vitu alivizungumza Dulla Makabila kwamba Blo TID sasa hivi kwenye upande wa show hawezi hata kuwafikia wasanii wa Singeli kutokana na kipato ambacho wanakiingiza. Je, ewe mtazamaji wa Fresh TV, kwa kauli ya TID Mnyama kuweza kuzungumzia wasanii wa Singeli kwamba ni wasanii wenye bakteria kwenye upande wa Mike kae mbali, na Dulla kuweza kumjibu kaka yake au agent TID kuhusu ile kauli ambayo alitoa kwenye ile interview, Dulla ilimtouch na watu wengine walidondosha komenti zao kwenye ile post ya Dulla pale Instagram. Unaweza ukatembelea pia Dulla Makabila pale Instagram, unaweza ukaona pia hiyo post. Lakini kikubwa ambacho sisi wana Fresh TV bana tunapenda kueleza wewe mdau wa Fresh TV, kwa hichi ambacho unakisikia au ambacho wewe pia umekiona kwenye page ya Instagram ya Dulla Makabila, una nini cha kutuambia? Pia unaweza ukadondosha comment yako kwa mawazo mbalimbali. Usisahau pia kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV.